Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwakaribisha nyote katika mwaka huu wa 2025 katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu ni mwaka wa baraka. Mwaka huu ni mwaka wa kulindwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni mwinjilisti Peter Karanja. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nataka kusema ya kwamba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ni vizuri kanisa kujitayarisha kwa sababu ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wajiandae, kuna mahali tunaenda katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yamesema katika Yohana ya kwamba 14 ya kwamba msifadhaike mioyo kama mnamwamini Mungu, hata mimi mniamini. Nyumba ya Baba kuna makao mengi, kama haingekuwa hivyo mimi ningewaeleza katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, ni vizuri kujua kuna mahali tunaenda, kuna mahali tumengojewa, na ninataka kukwambia njia ya kwenda mahali pale siyo njia nyingine yoyote, ni njia ya kupitia Yesu Kristo. Yeye alijitoa kwa sababu yako, akajitoa kwa sababu yangu, ili ya kwamba tukaishi na yeye milele katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nina ujumbe kwako ya kwamba hakuna njia nyingine ya kumfikia Mungu aliyekuumba isipokuwa kupitia Yesu Kristo. Yeye anasema yeye ndiye njia na yeye ndiye uzima wa milele na yeye ndiye kweli. Umedanganywa siku nyingi, watu wamekupa habari tofauti, ingine sasa ni ya kukupotosha, lakini Yesu anasema yeye ndiye njia na kweli na uzima wa milele. Si Bwana awabariki sana. Amen and amen.